Kuna countdown fulani hivi zinaendelea kwa Waingereza. Mlinzi wa klabu ya Arsenal the Gunners, washika mitutu wa Ashburton Grove, kiungo mkabaji anaitwa Declan Rice ambaye hivi sasa bado yupo katika timu ya taifa ya England.
Ndio.
Anasema kumbukumbu mbaya ya fainali ya Euro ya mwaka 2020 ambayo ilichezwa 2021 wakipoteza kwa mikwaju ya penalty 5-3 baada ya nyota watatu wa England Bukayo Saka, Marcus Rashford pamoja na Jadon Sancho. Kumbukumbu ile mbaya inazidi kuendelea ndani ya kichwa chake na hatokuja kuisahau kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Uingereza wangeweza kutwaa lile taji. Kwa nini? Kwa sababu Uingereza walikuwa na run nzuri ya kufika katika mpaka fainali wakiongoza kwa ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Luke Shaw, lakini baadaye mlinzi Leonardo Bonucci wa Italia maarufu kama Azuli akija kusawazisha na baadaye mikwaju ya penalty ikaenda kuwakosa. Uingereza kwa sasa kuna vitu fulani wamekuwa na mizimu ya kukosa mikwaju ya penalty. Kumbukumbu mbaya zilianzia mwaka 1996 ambapo mlinzi kiungo Gareth Southgate ambaye hivi sasa ni kocha wa Uingereza alikosa mkwaju wa penalty katika penalty 5-5 dhidi ya Ujerumani na hivyo kuifanya Uingereza kurudi nyumbani baada ya Euro mwaka 96.
Kuna nani tena? Ndio.
Lakini kumbukumbu mbaya zaidi ikaenda tena mwaka 98 ambapo David Joseph Beckham alimpiga teke Diego Armando Simeone El Pablo El Cholo na Uingereza wakaweza kuondoka katika hatua ya 16 bora.
Ndio.
Rekodi mbaya zaidi ikaendelea tena mwaka 2004 katika nchi ya Ureno, Uingereza akifika katika hatua ya robo fainali dhidi ya Ureno, Uingereza akikosa mikwaju ya penalty, mikwaju miwili ambayo iliyotambawa ya nahodha David Joseph Beckham, mkwaju wa kwanza, lakini mkwaju wa pili ukaangukia kwa Darryl Sylvester, nyota wa zamani wa Aston Villa.
Ndio. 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 Ndio.
Rekodi mbaya njenga kama ikiwa bado inasalia ndani ya Uingereza ilikuwa ni mwaka 2006 nchini Ujerumani tena katika hatua ya 16 bora walikutana tena na Ureno, lakini safari hii tena wakaondoshwa kwa mikwaju ya penalty kwa 4-2.
Ndio. Oh. Ndio. Ndio.
Wakati 2006 ikisalia kwenye mikwaju ya penalty, 2010 ilikuwa ni katika hatua ya raundi ya 16 bora dhidi ya Ujerumani, sheria ya goal line technology ikiweza kuanzishwa tena baada ya goli la Frank Super Lampard kuweza kukataliwa dhidi ya Ujerumani. Kilikuwa ni kichapo cha mabao 4-1. 2016 ilikuwa ni taarifa mbaya zaidi kwa Uingereza kuondoshwa katika hatua 16 bora na nchi ambayo ina wakazi wake hawazidi 500,000 wanaitwa Iceland kwa kichapo cha mabao 2-1. Fainali ya mwaka 2018 ilikuwa ni ya fainali mbaya zaidi, kuongoza kwa bao 1-0 likifungwa na Kieran Trippier mbele ya Croatia, lakini mwisho wa siku dakika 120 zikawadhuru timu ya taifa ya England chini ya Gareth Southgate kichapo cha mabao 2-1 na kukatisha ndoto yao ya It's Coming Home.
Ndio.
Lakini sasa Uingereza wamelitibu jibu la kupiga mikwaju ya penalty, kwa sababu miongoni mwa vitu wanavyovifanya, shirikisho la soka nchini Uingereza FA imezuia waandishi wa habari wanapokwenda kwenye press conference, mikutano na waandishi wa habari na makocha, kocha wa Uingereza na mchezaji wa Uingereza, kuwauliza kuhusiana na upigaji wa mikwaju ya penalty kukosa, lakini pia kuwauliza mbinu za kiufundi mwalimu anazotumia.
Ndio.
Lakini pia wakati wanakwenda kupiga mikwaju ya penalty, wachezaji wote ambao wanaenda kupiga mikwaju ya penalty wakiwa wamesimama kwa pamoja, imewekwa sheria kwa wachezaji wa Uingereza kupigana mgongoni, yani wazungu wanaita conspire, yani kumweka katika hali ya utimilifu kwamba yes, let's go, let's go, let's go.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wakati wa kwenda kupiga mkwaju wa penalty unapaswa kushusha pumzi na kutuliza moyo.
Au vipi?
Hizo ni sheria chache, tukutane kwenye Kipenga. Mimi naitwa Van _Msomi.
Sasa kabla hujaondoka, hebu nipe kati ya wewe turufu unapeleka wapi katika timu mbili?
Sijawahi kuiacha timu yangu. It is coming home always.
Haya bwana.
Reliant.
Waingereza. Hii imeenda.
Yes.
Dondoo za michezo.